KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Unakaribishwa tena mdau wa KASACO Media. Once again nimekurudilia ili kukupatia furaha, maana sio ugonjwa tukiambukizana hivyo. Mimi ni Filson Monasi, nyuma kamera yuko Omi Kikofia hapa wa kwaya ana mengi ya kutueleza kuhusiana na hali yake na pia na kazi yake anaendeleza. Kaa hapa ili tuambukizane. Baada saizi kiongozi.
Safi.
Maendeleo vipi?
Tuko. Naitwa Daudi Lukube almaarufu kama Fama.
The Farmer. Kiongozi, suluhisho la matatizo ya kitu moja siku ya leo ambapo mtaa kwa sana ni tatizo la wanetu wameharibika. Wewe hili umelipokeaje?
Ya, ni kwamba vijana sasa hivi wameharibika sana kufuatana maadili yameporomoka, kama alivyosema maandiko kwamba maadili yakiporomoka, kukiwa kuna mmomonyoko wa maadili, vijana huwa hawakai tena na wazee ili kupata zile taarifa za zamani za watu wa zamani. Kwao kinachowaponza vijana sasa hivi kuwa na maadili mabaya ni kwamba na wazee hawataki kukaa na wazee ili kupata hali kama zile za zamani.
Nyinyi kama kanisa kipe kiamua ili kuwarudisha katika ule ule wa uzamani ili wapate kuwa na elimu ya kiroho na kimwili pia?
Ya, unajua dunia iko hivyo kwamba huwezi ukamleta mtu direct. Ni kwamba kanisa kama kanisa sasa hivi tumeamua kwenda mjini au twende tuseme vijijini kufanya injili.
Vijijini. Ndio.
Kufanya injili, maana uwezo ukaenda kwa mtu na ukamleta sasa hivi, yani hiyo ni kazi ngumu, lakini tunaamini kwamba Mungu yupo atafanya kazi yake. Ndio maana tumesimama kwa kufanya injili kwa vijana.
Unahisi kwamba tatizo kubwa mpaka lifikia hatua hili limetokana na nini? Kwa sababu tukikumbuka miaka ya nyuma hapo kuanzia mwaka 1999 ufunguzi wa kambi hadi kwenye 2020 kulikuwa na nafuu, lakini miaka minne hii kumekuwa na utofauti mkubwa sana wa maadili. Hii inategemea na nini sana? Ni mtandao kuwa vibaya, aidha ni mapokezi mabaya ya mtandao?
Ya, unajua sisi jamii hasa jamii ya Wabembe, au niseme tu watu ambao tunaishi hapa Tanzania ambao ni wakimbizi, tumekuwa na mapokezi mabaya ya mtandaoni. Ya mtandaoni. Kwa hiyo inatufikia watoto wetu wanaenda kabisa kinyume na maadili. Wazee wetu kabisa waliishi vizuri sana. Walikuwa wanafuata mashauri ya wazee wao. Na ndio maana walikuwa kwenye njia nzuri. Hata ukiona kabisa watu wa zamani, yani walikuwa wakienda kwenye masuala kabisa ya dini sana, walikuwa wanaingia huko kidini. Hata mtu ukitaka kwamba eti uoe nini, wanaenda sana kidini. Lakini sasa hivi ndio maana nimekwambia kwamba yani mmomonyoko wa maadili ukiwepo, ina maana yale mapokezi ya mtandaoni, sawa, au tuseme tu kwa lugha nyingine mapokezi mabaya yani wanakopi vitu kutoka mtandaoni, wanavileta, wanaviishi.
Mtandaoni afu wanaviishi.
Kwa hivyo vimesababisha vijana wengi waende hivyo vibaya.
Katika namna moja nyingine wanasema kwamba ibada njema inaanzia nyumbani kwako. Au hisi kama kuna namna fulani wazazi wanahusika pakubwa kwa kuharibu watoto wao kutokaa nao chini na kuwaeleza?
Mimi sidhani, maana hakuna mzazi ambaye anayependa mtoto wake aharibike. Huyo hayupo. Na ndio maana ikifikia kwamba eti swala la mtoto ameanza kutembea vibaya, au tuseme kabisa mtoto, yani kila mtu kabisa jamii namuona yule mtoto ameanza kutembea vibaya, sio kwamba eti mzazi amwambii. Mzazi anamkalisha chini, anamweka chini na anamwambia. Mimi sidhani kama mzazi atakuwa ni sababu ya mtoto kuharibika. Hapana, ila tu ni akili ya mtu mwenyewe.
Okay, tupo kwenye suluhisho la matatizo ya kitaa, tukitaka tusuluhishe hili siku ya leo hapa. Kipi kifanyike ili turudi katika uhalisia wetu wa zamani?
Ya, ni kwamba tu wazazi wazidi kuweka watoto wao chini, na pia watoto, sisi bado ni watoto, na mtu akiwa kwamba eti ana watu ambao wako mbele yake, tukisema wazazi au tuseme bibi babu, inahitajika sisi watoto tuwe tunachukua vitu kutoka kwa babu zetu au mama zetu, tukae nao chini, umuulize mama, tukifika mahali hapa wewe ulitembeaje kipindi upo kijana ulitembeaje? Yani sisi watoto tukubali kushaurika.
Vipi katika hili kasri hapa ambalo linaonekana hapa la Free Methodist Church NTZ sector 3, wanajumuika kwa wingi sana au ndo wamepotea kabisa hata makanisani?
Hapa tunashukuru Mungu kwa sababu vijana wetu hapa wako kwenye maadili mazuri na wanazidi kuongezeka, sio kwamba wanatoka katika masuala ya nani, masuala ya kanisa, wanazidi kuongezeka, maana Tunafanya hiyo kazi vizuri sana.
Nakumbuka katika miaka ya nyuma 20 sijui 23 au 22, askofu alivyoingia kambini Nyarugusu alitoa kauli ya kwamba simama enenda ukachukua wengine kwa Yesu.
Kwa Yesu ya.
Vipi hiyo kauli bado ipo sana mitaani au kuna nyingine ambayo mpya ishatoka?
Hiyo kauli bado inaishi. Inaishi japokuwa kuna kauli zingine ambazo zishakuja ila hiyo inaishi. Hiyo inaisha kabisa ya enenda, simama enenda, leta mwingine kwa Yesu. Hiyo bado inaishi sana.
Asante sana. Hii ni KASACO Media. Jaribu kuwapa neno la faraja na la furaha ili kuweta wengine waje kwa Yesu kama kauli inavyosema.
Sawa, mimi naweza nikawapa wana KASACO ya kwamba bwana, tunaandaa hapa, tuna mkutano ambao tunaoandaa mwezi wa 8 tarehe 22 hadi tarehe 24. Usipange kukosa. Hii ni Free Methodist Church in Tanzania, sekta ya 3, Philadelphia. Kwa hiyo tunaalika vijana na ni mkutano wa vijana huu. Kwa hiyo tunaalika kijana yeyote yule, waarika yoyote ile aje kushiriki mkutano mwezi wa 8 tarehe 22 mpaka tarehe 24. Nafikiri utafurahia sana. Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Haya.
Asante sana mdau wa KASACO Media, na Yesu umemsikia vyema kiongozi wa kwaya Daud Aiza Mwite Farmer the Farmer. Amesema kwamba hivi tunaambukizana furaha hata kama sio ugonjwa. Mwezi wa 8 2022, kodi hiyo shikilia isikutoke. Njoo tujumuike pamoja, tuambukizane furaha, tujifunze sote maneno ya Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye ametuumba. Kasri la Free Methodist liko hapo kwa sababu ya kuwafunza wote ulimwenguni na kuwapa njia njema ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Mimi ni Filsoni Monasi, el Professor Amos, ukiniita Mwamba burudani hujakosea. Omi Kikofia atahakikisha quality na kufikia kwa hali ya juu sana, high level. Asante.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.